Ladies and gentlemen, welcome back to my channel. This is She Kenya TV and this is my second channel. So guys, I just want to show you how much YouTube pays with 100 plus 100,000, 100K plus thousand. So I'm just going to take you to my second channel, which is the Ivano TV. That is where I just want to show you from. So guys, as you can see, I'm on my page. So I'll definitely go to the analytics like this and go to the revenue. And as you can see guys, I just want to show you something. I've not been on YouTube. I've been busy. So hapa May sijakuwa on YouTube, like hapa kwa The Ivano TV. Na tena views za May kila mtu ana complain, zimekuwa chini kabisa. So ukiangalia hapa nini yangu ilianzanga, I think I started 2021. Let me show you the whole thing. Allow me to show you. I'm just going to show you tangu nianze pesa zenye nilianza. Just relax, I take you there. Si niliwaambia YouTube iko na dosi team strong, mkaona kama nawadanganya. Cheni niwapeleke moja kwa moja. Nataka niende kwa nini na inakataa, sijui mbona ina. Acheni niwaonyeshe. Ukitaka ya 7 days ndio hiyo, ukitaka ya 28 days unafanyanga hivyo. Ukitaka kuona mtu analipangwa aje pa 90 days ndio hiyo. Kama ni 365 days, that is kwa mwaka. Lakini mimi nataka tuanzie na lifetime yangu. So lifetime yangu ndio hii. Nimelipwa so far, nimelipwa 2,200,633 pesa ya Kenya. Si mnaona hapo, hizo ni analytics. So ukiangalia mwezi yenye nililipangwa sana ama nini mwezi wenye nililipangwa sana, sahi tuko 2025. So acha tuanze na 2024. So 2024 kuna video nilieka ilikuanga ya huyu dem mwenye alikuwa anafanya Lebanon. Alikuwa anaitwa, huyu dem alikuwa anaitwa nani? Huyu dem mwenye alikuwa, nikikumbuka jina nitawaambia. Huyu oh, Rosie. Rosie, kuna video yake nilifanya siku moja ikanipea 11,000, that is 2024. Na pia kuna video ingine nilifanyanga ya Tana River, the same 2024 ikanipea 10,000 video moja. Kumaanisha kama ningeweka video karibu 4, ningepata hata 40,000 per day. So guys, this is why I'm telling you video nini YouTube inakuanga tamu. Like YouTube sasa tuseme 2024 nimelipwa 600, sijui kama mnaona hapa chini kwa estimated revenue. 2024 nimelipwa 638,867. Mmeelewa? Alafu pia acheni tuangalie 2025 nimelipwa lini, na nitawapeleka kama mnataka pa siku na pia pa weekly nitawaambia. So 2025 sasa tunaenda 2025. So 2025 nimelipwa 128. Okay, of which saa hii ni 2025 na 2025 saa hii tuko May. Kumaanisha from January, yeah, from January, not really. Ebu juu acheni tuanze hapa kwa 9 7 days. Nimewaambia hii 2025 views zangu zimekuwa chini na tena pia nimekuwa very busy. Sikuwa naweka YouTube mingi kwa YouTube, alafu pia yani nimekuwa too busy. So hapa per 7 days nimelipwa 23 2000 344. Haya, 28 days nikalipwa 9349, of which sijawahi pata hivyo tena tangu nianze. Yani guys, tangu nianze YouTube, this is the worst month. May was the worst month. Lakini it's not me alone. I've heard so many people complaining about May kujakuwa na views. I don't know why. And again, mkumbuke nilibadilisha content after kutoka Gulf. So I've been doing a lot of lifestyles, but ni kama watu hawakupenda lifestyles. Aya, acha tuangalie 90 days. 90 days ni equivalent to 3 months. Within 3 months nimelipwa hizi 75,202. Ndio hizo. Saa hii tuko May, nimelipwa May, nimelipwa 10,100 May. April I think nilikuwa na 25. Pia April haikuwa mzuri kwangu. Nilikuwa na 23,802. Aya, March ilikuwa poa. March ilikuwa poa, at least nilipata pesa mzuri, nilipata 41,907. Na pia ina depend na CPM yako na CPR yako. Yeah, so sijui kama mmenielewa guys. Nimewaambia lifetime ni tangu nianze YouTube, pesa yenye nimelipwa na YouTube so far. Na ndizo nimenunua gari nazo, ndizo nimeweka mabiashara zangu nazo. Niliwaambia niko na cereal shop, niko na cosmetic yenye imechanganyishwa na saloon, na niko na duka ya spare parts. Yeah, yenye sasa nimewekea mamangu, mamangu ndio ana run. But hizo zingine nimeandika wafanyikazi. But I do, yani ni kwa nyumba hapa niko na CCTV zenye huwa nawaangalia tu vile wanafanya. Yeah, so tangu nianze YouTube ni hapa chini mnaona nimelipwa 2,200,633. Yeah, so guys, nimesema tu ni vizuri at least I came here ni wa challenge, niwaambie instead of kushinda TikTok, unaweza amua ukae hapa kwa YouTube na upatange at least kitu yako at the end of the month. Mwarabu anakulipa na bado pia unapata kitu YouTube. So niliwaambia kama unataka vizuri, kama maybe unataka nikufundishe vile unaweza nini, vile unaweza fungua channel, vile unaweza fanya content, vile unaweza tengeneza thumbnail, vile unaweza tengeneza title, I'm just here for you. But I've come to realize something, eh? Wale watu wenye wanakujanga kwa inbox yako kukuuliza maswali ni wenye huwa wanakupiga vita. But for me, I do pray for them. In fact, me, I love my enemies more than my friends. I do help them a lot. So hata kuna watu wengine wako Gulf, nashindanga kuwaambia, why don't you start a YouTube channel? Since you are using a free Wi-Fi, why are you wasting your time on TikTok instead of starting a YouTube channel? You see? So vitu kama hizo. So guys, mimi I wish you all the best and may God bless you. So hapa ni so far nimetumia 1.3 yenye nilichukua nikanunua gari. Pesa zingine bado niko nazo zote ziko kwa nini situmiangi. Juu so unajua niko na mabiashara mingi, naendanga tu saa yenye nimepata emergency naenda tu nachukua. But zote nimeweka fixed. Yeah, so guys, continue subscribing to my channel. Msininyime nini subscription because I will be helping you. Eh? Nimewambia hii ni She Kenya TV. Pia She Kenya TV nitawafanyia, na kama unataka niwafanyie how much I earn from YouTube kwa She Kenya TV, mcomment hapo chini. Nimewambia hii yenye nimewafanyia ni my second channel ambayo inaitwa The Ivano TV, na pia Facebook nitawaonyesha ile pesa yenye nalipangwa, na pia TikTok, although TikTok sio pesa mingi, sio pesa mingi. So guys, I'm just here to shanua you. I'll help you where I can. Nimesema you can reach me Kama unataka kufungua channel, na nikawaambia as long as uko na email, you have a YouTube channel, wewe tu mwenyewe ndio ujaanza kuweka content. Yeah. Unaona zile video zenye mnapostingi huko TikTok, imagine you can be posting them on YouTube, alafu you get you are something at the end of month. Imagine YouTube wanalipananga monthly. Yaani unalipwa tu monthly kufanya tu hizo maupuzi zenye mnafanyanga TikTok. Mimi nilianza kufanya maupuzi upuzi tu na watu wakapenda channel yangu. Hivyo ndo nimeomoka. So guys, tuendelee na kusapotiana. Mimi I'm just here for you. Ya, niko Kenya. Kama unataka kunituma kwenu, unataka nifanye nini, I'm just here. Kuna kitu maybe unataka nikutafutie, I'm just here for you. Yeah, so bye bye, and don't forget to subscribe, share, like and turn on the notification bell, okay? Yeah, bye bye guys, I love you.